Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inatarajiwa kuandaa uchaguzi mdogo katika maeneo manne humu nchini baada ya viongozi maeneo hayo kuchaguliwa kufanya kazi katika serikali ya Kenya Kwanza. Jumanne, Rais William Ruto aliyopendekeza Seneta Kipchumba Murkomen na wabunge Aden Duale na Alice Wahome kwa mawaziri, huku Moses Wetangula akichaguliwa spika wa bunge la kitaifa. Dickens Luvanda anatufafanulia mengi zaidi kuhusu uteuzi huo na mawaziri Ruto akionekana kuwapa kazi wandani wake.
Ikiwa bunge litaidhinisha pendekezo la kuwateua mawaziri waliopendekezwa naye Rais William Ruto ili kubuni baraza lake la mawaziri kwenye safari yake ya kuongoza Jamhuri ya Kenya kama rais wa tano, basi wapiga kura kwenye baadhi ya sehemu humu nchini hawatakuwa na budi ila kurudi debeni ili kuwachagua viongozi wapya. Baada ya nafasi hizo kutangazwa wazi na bunge na pia tume huru ya uchaguzi IEBC, itawalazimu wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kufika debeni ili kumchagua seneta mpya kwenye uchaguzi mdogo, kwani Kipchumba Murkomen amependekezwa kuwa waziri wa barabara na uchukuzi. Wapiga kura wa eneo bunge la Kandara katika kaunti ya Murang'a nao watarudi debeni tena ili kumchagua mbunge mwingine baada ya Alice Wahome kuteuliwa kama waziri wa maji na usafi. Katika eneo bunge la Garissa mjini katika kaunti ya Garissa, wakazi watamchagua mbunge mpya ili kumrithi Aden Duale aliyeteuliwa waziri wa ulinzi. Wapiga kura kaunti ya Bungoma nao pia watapiga kura ili kumchagua seneta mpya baada ya Moses Wetangula kuchaguliwa spika wa bunge la kitaifa. Kwenye hotuba yake Jumanne, siku 14 tu za urais wake, Ruto aliteua idadi kubwa ya wanasiasa kuendesha serikali katika wadhifa wa waziri, akionekana kurejesha mkono kwa marafikizi walioandamana naye kwenye mapana na marefu katika safari ngumu ya kuelekea Ikulu. Kati ya mawaziri 22 ambao aliwateua, Rais Ruto aliwateua wanasiasa 17. Mawaziri wateule ambao sio wanasiasa wanajumuisha waziri mteule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano ambaye ndiye mkurugenzi wa shirika la KenGen, aliyekuwa gavana wa Benki Kuu humu nchini Njuguna Ndung'u kama waziri wa fedha, aliyekuwa waziri wa zamani Davis Chirchir kama waziri wa Kawi, Zacharia Mwangi kama waziri wa ardhi na Simon Chelugui kama waziri wa vyama vya ushirika. Mbali na kuwazawadi wandani wake, ni dhahiri shahiri kuwa Ruto alikuwa mtaratibu katika kubuni baraza lake la mawaziri, akionekana kupiga hesabu za kura za 2027. Ametengea viti zaidi maeneo ya Mlima Kenya na Bonde la Ufa ambako alizoa idadi kubwa zaidi ya kura zilizomwezesha kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Sehemu ya Mlima Kenya anakotokea naibu wa rais Rigathi Gachagua imetengewa nyadhifa 9 katika baraza la mawaziri, huku Bonde la Ufa anakotokea Rais Ruto likijinyakulia nyadhifa 5. Walioteuliwa kutoka Mlima Kenya ni pamoja na Kithure Kindiki kama waziri wa usalama wa ndani, Njuguna Ndung'u waziri wa fedha, Alice Wahome waziri wa maji na usafi, Moses Kuria waziri wa biashara, uwekezaji na viwanda, Rebecca Miano waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame, Zacharia Mwangi Njeru kama waziri wa ardhi na Mithika Linturi kama waziri wa kilimo. Wengine ni Justin Muturi aliyependekezwa kuwa mwanasheria mkuu na aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano nchini CA, Mercy Wanjau aliyeteuliwa kama katibu wa baraza la mawaziri. Katika ngome yake ya Bonde la Ufa, Rais Ruto aliwateua Kipchumba Murkomen kama waziri wa barabara na uchukuzi, Soipan Tuya kama waziri wa mazingira na misitu, Florence Bore kama waziri wa leba, mwandani wake Davis Chirchir na Simon Chelugui. Eneo la magharibi mwa taifa nalo lilipata teuzi tatu tu. Walioteuliwa toka sehemu hiyo wanajumuisha kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ambaye sasa atakuwa mkuu wa mawaziri, Ababu Namwamba kama waziri wa michezo, vijana na sanaa, na Susan Nakhumicha Wafula kama waziri wa afya. Kwenye uteuzi wake kutoka ikulu ya Nairobi, Rais Ruto mbali na kurejesha huduma za bandari pwani kutoka Naivasha na Nairobi, aliwateua aliyekuwa gavana wa Kwale Salim Mvurya kama waziri wa biashara ya baharini na madini, huku aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa Katana akiteuliwa waziri katika wizara ya huduma za umma na jinsia. Kama vile eneo la magharibi, Rais Ruto aliridhia kuupa mkoa wa Ukambani nafasi tatu pekee baada ya kumtangaza aliyekuwa gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua kama waziri wa masuala ya kigeni, aliyekuwa naibu gavana wa Kitui Penina Malonza kama waziri wa utalii, wanyamapori na urithi, na waziri wa kawi anayeondoka Monica Juma kama mshauri wa masuala ya usalama. Eneo la Nyanza nalo lilipata teuzi mbili pekee baada ya mwanasiasa na mwanauchumi Eliud Owalo kuteuliwa waziri wa teknolojia na mawasiliano ICT, huku Ezekiel Machogu kutoka Kisii akichaguliwa waziri wa elimu.
Nalo eneo la kaskazini mashariki lilipokea uteuzi mmoja tu baada ya Aden Duale kuteuliwa waziri wa ulinzi. Mawaziri wawili waliohudumu katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao ni Simon Chelugui na Monica Juma ndio mawaziri wa kipekee waliojipata katika baraza la mawaziri la Ruto, wengi wa wateule hao wakikaribisha uteuzi huo kupitia barua za shukran kwa Rais Ruto mitandaoni. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.